Wanafunzi wenzangu, nakwambieni msijihusishe katika ajira za watoto, tusome, kwani serikali imetokea mazingira mazuri ya kusoma.
Kwa hiyo nakuombeni watoto wenzangu, tujiondoe na hatari kama hizi na tusiwashughulishe wazee.
Natoa wito kwa wazazi ili kutukomboa katika ajira za watoto ili kufikia malengo yetu.
Kusema kweli, hapa kwetu zipo ajira za watoto, lakini zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na mara nyingi kwa sababu sisi tuko katika sehemu ya pwani hii, kwa hivyo ajira za watoto mara nyingi wanafanyia pwani, kama vile sokoni, kupara samaki, kugonga pweza, mara nyingi ndio wanafanya kazi hizo. Lakini hatua ambazo tumezichukua, wanaendelea kufanya baadhi, lakini si kwa muda ule ambao wa shule au wa chuoni. Kwa hivyo ile siku ambazo wakati ambao hawako chuoni au hawako skuli, ndo wanakwenda kupata chochote pale, anda kujisaidia chochote sokoni, na sio wengi, ni wachache. Lakini siku za Jumamosi, Jumapili pia hujishughulisha sana na uvuvi, huenda kuvua. Huo ndo wanajifanyia wao wenyewe kupata chochote. Kwa hivyo sisi kama skuli tumefanya jitihada kwa wale ambao tunaona watoro wanatoroka skuli hawaji, tunawafuatilia wazazi wao na tunachukua hatua za kwamba kuwarejesha na kurudi katika kusoma. Na muda wengine kwamba wanaacha kabisa, lakini wengine wanaendelea ambao muda ambao sio wa skuli au sio wa chuoni. Wale ambao wanatumikisha watoto kwamba waache, kwa sababu sasa hivi watoto ni muda wao wa kujishughulisha na masomo, sio ajira. Kwa hivyo waache, na badala yake, kwa mfano kama sisi pale sokoni pana watu wengi ambao wanafanya hizo kazi, kwa hivyo wape kazi wale watu wengine ambao sio watoto wafanye, na wao watoto waache wajishughulishe na kusoma na mambo mengine.